Waache mdomo, wakileta mdomo mimi naishusha na watalilia gharama yao.
Wache mdomo. Okay.
Waache mdomo, wakiweka mdomo naishusha. Nimemsikia Nyagomeni hana aibu, ule ni kama mwizi ule.
Okay.
Hey, ameenda kule
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Natumai kuwa uko poa popote ulipo, na leo kwenye exclusive interview nipo na KYZZOBOY Mr. Obio, na tumekuja kupiga mastori kuhusiana na skendo nzima zinazoendelea kuongeleka huko mtaani. Mambo vipi?
ya fresh.
Harakati zinasemaje mtaani?
Ah, safi.
Na vipi kuhusiana na mziki wa hapa nyumbani kwetu?
Ah, mziki uko fresh.
Ndio.
Ya, mziki uko fresh, unaendelea vizuri, unajua si wapambanaji.
Okay.
Ah, kwa sababu bila kina Kizo mziki wa Nyarugusu haupo.
Okay.
Yeah.
Bila kina Kizo mziki wa Nyarugusu wa hupo. Na vipi tuyaongelee mapokezi ya Mrisi wa Maadui?
Yeah.
Na mpaka sasa hivi nadhani Mrisi wa Maadui ipo YouTube na inafanya vizuri zaidi. Tuyaongelee mapokezi yake yakoje huko nchini YouTube?
Ah, mapokezi yameenda vizuri na yamepokelewa vizuri. Ya, ila namshukuru Mungu. Ya, kitu kimoja tu
Ndio.
ya mapokezi yalikuwa mazuri, lakini tu kitu kimoja sikutegemea kwa jinsi nilivyokuwa nafikiria kwenye mambo mengine na watu watanichukuliaje kupitia ile kazi, kwa sababu comment zimekuwa nyingi. Wengine wanasema hey, gospel, wengine wanasema hey, ile kazi ipo kiutofauti tofauti na kazi zako, wengine nini. Sasa inakuwa comment zinakuwa nyingi sasa, ndio maana mpaka sasa hivi sikutegemea ingekuwa vile. Yeah.
Na vipi una lipi la kuambia wale waliosema kuwa KYZZOBOY alijigamba sana kuhusiana na kazi hii hapa, alisema kuwa kazi hii hapa akija kuiachia itakuwa na mapokezi zaidi ya Maadui.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi tukiangalia kwenye YouTube ina wafuatiliaji zaidi ya 7,000 ndani ya wiki moja. Vipi una lipi la kuambia watu hao ambao waliosema kuwa ulijigamba sana kusema kuwa kazi hii itakuwa na mapokezi makubwa zaidi ya remix ya Maadui, ila tulivyokuja, yani tulivyoiona mpaka muda huu na ulivyosema vimeenda tofauti. Lipi la kuambia?
Naweza nikasema mimi si huwa sijigambi, huwa naongea, na ninapokuwa naongea watu huwa wanafikiri mimi najigamba. Hapana, mimi huwa naongea. Hey, naongeaga ukweli. Ndio watu wakisema naongea ukweli, anajigamba. Hapana. Mimi ninapokuambia ni mrisi na ni mrisi kweli, inategemeana sasa urisi wake upo nafasi gani. Yeah.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kujua urithi wake ambao ulioongelea upo na nafasi gani?
Yeah. Mimi naposema ni mrisi kwenye nafasi ya swala video.
Okay.
Ya, unajua video ya Niongoze ni video ipo different sana na video zangu zote na video hata ya Maadui.
Okay.
Ya, Niongoze ni video ipo tofauti sana, iko high level tofauti kabisa. Ni Maadui tulishtua hapa na unajua tena mazingira. Ya. Lakini Niongoze ni video ilishtua tofauti na hapa mazingira, ndio maana nikasema kwanza iko hapa.
Okay.
Ni kitu itakuwa juu na ni mrisi kwa Maadui. Lakini kwa kusema eti kwenda kwake kama Maadui ingekuwa ni vigumu sana kutokana na nini? Mimi huwa ni mtu sibahatishi. Kila kazi yangu itakuwa na ubora tu. Nitakuwa inaenda. Yeye ni kama vile niachia bato. Na kazi yangu ni kazi zenye hazispy au hazispy na hazipotei katika kichwa cha watu. Kutokana ni kazi huwa zinadumu siku zote. Na ndio maana unafika hatua wao wapumbavu wanaanza kukopi. Ya, ni kama vile tocha bazee, bato, bane bana, ebo babu. Ni kazi zenye mtu akizisikia all time huwa azimtakifu kazi. Kazi zangu huwa ni zitakuwa ni endelevu.
Okay.
Na ndio maana kama Niongoze pale, I think japokuwa ni ya mapiano, ili kazi itwe spy bro. Ni kazi zangu zitabaki kuitwa ni kazi zangu tu. Na ndio maana hata wale majamaa wanajigamba, hey, hatukukopi hatukufanya nini, ila mtuambiwa tu mmekopi.
Okay.
One. So ukopi eti kwa kusema oni kuna ngoma mnaweza mkaimba nyote, kuna watu waliimba. Kuna ngoma utakuja kukuta Enjur na Bato.
Okay. Ndio.
Ni nyimbo moja, ukija kuangalia idea ni moja, lakini sasa ukija kuangalia is not a B haziendani. Enjur ni esengalanga na bato amwe akana. Bato ukija kusikia bato bato tabamone mtu, idea inakuwa ni moja, lakini ubunifu unakuwa utofauti.
Ila idea.
Lakini unakuta wewe unaimbia mbembe, unakopi na kitu nile mbembe mbondo. We, mbembe nile mbembe mbondo. You know what I mean? Kuanzia idea na melody.
Ulicho na hadi maneno hadi uandishi. Shida tu ni yale mabadiliko tu ni ya mapiano, ile kama ilikuwa ni kiafro, ile ilikuwa kama ya kwangu ilikuwa kama ni afro, kama ni afro gani hapa? Kama ni afro pop ile nafikiria.
Okay.
Ya kwao ni ya mapiano, ni vitu viko difference lakini everything umekopi. Yeah.
Napoongelea wapumbavu naongelea Decryl na NYAGO MAN.
Sasa ni wanani? Mtu anapokopi ni mwizi, mwizi ni mpumbavu, anafanya kitu kenye ajui. Yeah.
Ajui.
Hey.
Ukiongelea kuwa Decryl ni mpumbavu utakuwa kama vile umekosea.
Mimi sijasema degree.
Okay.
Nimesema waliokopi ni wapumbavu.
Waliokopi ni wapumbavu.
Yeah.
Ila waliokopi ni wapumbavu, Decryl nani miongoni mwa watu ambao waliokopi na ngoma yenyewe limeenda, yani Decryl ndo aliyeshirikisha NYAGO MAN pale, ina maana hiyo wapumbavu imeegemea kwenye upande wa Decryl zaidi.
Sasa wewe unashirikiana na NYAGO MAN. Bro, sikudangani, NYAGO MAN alikuwa ameelewa dili. NYAGO MAN ile project anaijua.
Ndio.
Anajua hii project ni ya KYZZOBOY.
Ndio.
Shida tu NYAGO MAN snitch.
Okay.
Kalipwa pesa yake, kala, kamuenjoy. Yeye cha msingi NYAGO MAN anasubiri tu ngoma ikishuka, kaushia na shida gani? Yeye amefanya gharama. Kama amenunua nguo, kama amefanywa nini, yeye cha msingi ni kuvaa.
Okay.
Lakini NYAGO MAN angekuwa ni mtu mwenye akili pumbavu, angekuwa mwenye akili, angemwambia ni ngoma tayari ishawahi kutoka.
Okay.
Nitaleta mauzauza za kesho yake. Na inatushusha brandi. Hata ngoma utasema ngoma inaenda, lakini kuna ile hatua fulani kwenye level fulani ya sanaa. Mnachukuliwa watu wa kawaida, na hii kuchukuliwa kawaida ni kama hivi naongea. Na watu wapumbavu.
Okay.
Yeah.
Na vipi ile issue ya vocal ile ambayo iliyoingia pale Mbembe Mbondo, unahisi kuwa Decryl ndo nadhani ndo vocal ambayo inayoshikilia nani kitikio.
Yeah.
Na unahisi kuwa ni kati ya NYAGO MAN na Decryl yupi ambaye aliyemshauri mwenzake hapa inatakiwa ikae Mbembe Mbondo?
Nani?
Kati ya Decryl na NYAGO MAN, unahisi ni yupi ambaye aliyemshauri mwenzake na kusema kuwa hapa inatakiwa ikae Mbembe Mbondo?
Mi sijui aliyemshauri mwenzake. Shida tu cha msingi nini? Mwizi siku zote ni mpumbavu. Na kama wenyewe wale ni wezi, ni wapumbavu. Ni wapumbavu. Cha msingi tu nitawaambia kitu kimoja, waniheshimu. Wakileta mdomo naishusha.
Wakileta mdomo.
Naishusha. Waheshimu kabisa, waheshimu, waache mdomo. Nimemsikia NYAGO MAN, hana aibu, ule ni kama mwizi ule.
Okay.
Hey, ameenda kule katika media zingine kaenda kuongea.
Ndio.
Hey, mimi siwezi nikakopi, mimi siwezi kafanya. Nimemsikia sana. Nikamsikia nikasema huyu dogo tulia. Tulia.
Okay.
Tulia mdogo wangu, tulia, watu si hatujaongea. Tunaweza tukakashusha kwa nyimbo na utofanya chochote. Utanifanya nini bana? Utanifanya nini? Utanipeleka wapi? Ona.
Okay.
Nitakashusha kwa kangoma na utonipeleka popote. Ndio kangoma unategemea. Ulikuwa na ngoma gani? It's not a B. Hauna hit song. Hauna ngoma inakupeleka sokoni. Ulijitahidi tu tudogo twako tu tusanii twako twa mchongo. Tuliacha tu mangoma twako twa muda. Kuna kangoma unaweza kaacheka ka spy. Utu aka kasani kake unakuta kakabubu. Aka kamke kake kazu kaliacha tu makazi twao hapa tu akimalaya malaya, lakini hakuna kazi zilienda hapa.
Zu. Okay.
Hakuna kwenye zilienda. Lakini unakuta kazi huwa kazi spy anategemea kaka kazi kenye alishirikishwa. Azma acha sasa ning'ang'ania hapa, ning'ang'ania hapa, labda nitakuwa nazungumziwa nikaitwa mkali na nini. Na gisi walivyompa verse kubwa. Unaenda kule unaongea, mimi niliangalia nikasema hao jamaa wananiletea mdomo. Acha niwaachie. Sitoshusha kaka kazi, lakini mtapigwa kwa maneno.
Watapigwa kwa maneno.
Si
Anasema kuwa mkubwa siku zote huwa hapigi kwa kuonesha, ila anapiga kwa vitendo.
ndio gisi watakavyopigwa hivyo.
Ndio.
Wanapigwa kwa maneno.
Okay.
Hey. Wanapigwa kwa maneno. Baadaye wakipigwa kwa maneno ile kazi yao ikitolewa, baadaye mimi nawaachilia kazi nyingine.
Okay.
Kwani kuna msumari.
Ndio.
Kuna kazi ipo ready.
Ndio.
Itatoka soon. I think after kuna kazi itatoka. Baadaye watachii kazi yao.
Ndio.
Baadaye mimi nawaachia kazi nyingine. Nawaambia bana, mlipigwa kwa maneno na mliiba. Na tena sio yenye kazi yetu, nakuja tena tunaizima.
Nyewe ni kazi yenu nakuja tena mnaizima.
Mwandishi ni mimi. Huwa mimi naandika kitu najua hichi kitazima. Kama ile Mbembe Mbondo niliwahi kuizima, na uwezo kuzima tena hata nyinyi ya kwao.
Ndio. Okay. Hivi ni sahihi msanii kujiongelea, yani kujiongelea kwenye media?
Nani?
Msanii kujiongelea kwenye media, yani kujigamba kwenye media.
Sasa mimi unataka nifike hapa niwe naongelea nani? Niwe naongelea, niongelee mademo wanaojiposti bila mbesi.
Okay. Kwenye exclusive interview Decryl alisema kuwa si sahihi msanii kuwa kama chawa, ila ni vizuri msanii awe na chawa.
Alitaka kumaanisha kuwa KYZZOBOY anaongelea mziki wake, yani ye mwenyewe ndo chawa mziki wake.
Yeye mpaka kuwa ananiongelea hivyo. Yeye ndo chawa. Ona. Mi huwa najiongelea. Una yeye anataka nifike hapa ndio namzungumzia.
Ndio.
Mimi nazungumzia kazi zangu, mimi sije hapa kumzungumzia.
Okay.
Mimi huwa nikifika kwenye interview nazungumzia kazi zangu mimi.
Ndio.
Mimi ukitaka nikuzungumzie, leta hela.
Ndio. Okay. Kuna issue nzima ambayo iliyo benga out pale, ilisemekana kuwa ikiwezekana kwenye remix ya Mbembe Mbondo ile goma ambayo waliopiga na NYAGO Man, ikitokea na nafasi KYZZOBOY anahitajika kuweka sauti pale. Vipi, itawezekana au alikanusha mbaya? Una lipi la kumwambia?
Mimi niweke sauti pale.
Ndio. Deckyreal alikanusha akasema kuwa goma hili alichezi na engo za KYZZOBOY.
Unajua mimi sikudanganyi. Nisikudanganyi, mimi nakwambia sasa ukweli. Oni huwa mi ni mtu mwenye ukiniongelesha nitaongea na nitaongea kwa sababu umeniongelesha.
Okay. Sawa, ongea, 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 ongea wakusikie.
Oni katika ile project ya kwao inayobeba ile ngoma ni ile chorus. Na ile chorus ndo walitoa kwangu. Unaona? Na ile idea ile chorus na maandishi walitolea kwangu. Sasa ina maana ukitoa ile chorus hakuna kitu. Sasa wewe unaposema eti KYZZOBOY asipoweka akiweka vocal ni kama vile ataboronga humu ndani. Sasa ina maana ile verse ile itoe kwanza uandike ya kwako. Ni kitu nitamwambia kitu kimoja, hii game ya kambi sio kama ya zamani. Hii game ina wenye nayo.
Sio kama zamani.
Sio ya zamani. Oni game ya sasa hivi ya hii game ya muziki ya kambi sio kama zamani walioizoea wenyewe, wakifanya ngoma wanaitisha watu, wanafanya nini.
Ndio.
Hii ya sasa hivi hali ni ngumu, nisikudanganye.
Okay.
Hali ni ngumu, inahitajika creativity.
Okay.
Ukienda vibaya unadhalilika kama kisu unavyodhalilika sasa hivi. Unachukuliwa msanii wa kawaida. Wakina Kifaru wanakuja kwenye ma TV, mwizi ule. Ni wezi. Hey, oni level ya muziki wako unashuka.
Ndio. Na vipi wewe na Kifaru mna ndugu wowote ule au ndo vile tu mnasukuma wiki?
Nani kusukuma
Wewe na Kifaru mna ndugu wowote ule?
undugu sio hadi mpaka mzaliwe tumbo moja. Mkiitwa Wabembe nyote ni wandugu.
Okay.
Oni tunapokutanaga kule mjini kule.
Mbembe ale Mbondo.
Tunakutana sisi wote ni Wabembe, lazima tuwe wamoja.
Ndio.
Lakini kwa mimi na hawa majamaa walionikopia kitu changu, mimi sasa hivi siko nao na umoja.
Au umetupilia mbali.
Wale sio Wabembe. Hata kama walivyoimba wale sio Wabembe.
Ni wa nani sasa?
Si walikuambia shike huyu?
Shikyobe. Sijaelewa hiyo verse mzee.
Wanaelewa wenyewe wakisikia.
Ndio.
Wale sio Wabembe. One. Wale sio Wabembe, na kuna watu mle katika wale wawili kuna sie kuwa Mbembe zaidi.
Nani tumjue?
Msanii wenu wa mchongo.
Nani? Deckyreal au Nyagoman?
Nani? Nani?
Nyagoman.
Nani? Hamna.
Nani sasa?
Mimi nitakuwa nitawaambia kitu kimoja.
Okay.
Waache mdomo.
Wache mdomo.
Wakileta mdomo mimi naishusha.
Okay.
Na watalilia gharama yao.
Okay.
Na wakipindi watalilia gharama, tutaonana wabaya. Utanifanya nini? Utanipeleka wapi? Utanipeleka wapi? Utanipeleka wapi? Wewe wa kunipeleka. Unipeleka kanifungishe.
Okay. Okay, basi poa poa, tuiongele.
Kisha anakuambia kitu gani? Kisanaa ya kambi, kisanaa ya kambi. Ile ngoma nikishusha. Wakileta watu wa sanaa ya kambi na wakileta ukaguzi itakaguliwa, watazidiwa tu sheria. Cha msingi nitakachowaambia waache mdomo.
Ndio.
Nitakachowaambia waache mdomo.
Waache mdomo.
Waache mdomo. Watulie, waseme bana hii hapa tumekopi na tunataka tuende sokoni. Nisikudanganye, Diki hana chochote. Kama mimi niliacha ile ngoma kutokuishusha, nilimwachia Diki tu na yeye apate nafasi. One. Lakini ingekuwa eti mimi kusema eti ile kazi ningeshusha kitambo. Angekuwa ni Nyagomeni.
Tambo sana. Na kwa nini umempa heshima Deckyreal lakini umesema kuwa angekuwa Nyagomeni pengine ungekuwa umeshaipiga copyright kitambo?
Nyagomeni hana heshima, hajui kama mimi ni msanii mkubwa zaidi yake. Kwa level ya mziki niliufanya na level yake na percent ya heshima niliipewa hapa kambini na mzidi.
Unazidi kwenye 100%.
Sio 100%. Lakini heshima, akienda kwenye mitandao ananitukana, KYZZOBOY, na nini. Mimi kitu kimoja nitamwambia, kitu kimoja ni hivi tu. Waache mdomo, akiweka mdomo naishusha.
Ujumbe umewafikia NYAGO MAN na DECKYREAL popote walipo. Na vipi, una lipi la kuambia ili kuelekea kwenye video ya Mbembe Mbondo?
Video.
Ndio. Nadhani wapo kwenye maandalizi ya kuandaa video ya Mbembe Mbondo.
Mimi huwa napendaga ushindani. Wako kwenye maandalizi na mimi naweza kuwa kwenye maandalizi ya kushusha kazi au nikawa kwenye maandalizi ya kuachia kazi.
Okay.
Kazi kwa kazi.
Ndio. Okay. Na vipi unahisi kuwa video ambayo atakaofanya ya Mbembe Mbondo itakuja kushusha video ambayo uliofanya ya ambayo umefanya na Afrozaga?
Nani?
Niongoze.
Kuishusha kwa niaba gani?
Kwa yani ukubwa wa video.
Ukubwa wa vileo.
Ndio.
Kwenda shuti kwenye mapori huko, mafikiri unaweza kashusha. Wewe watu wameenda kushuti kwenye mapori, unataka kuja kulinganisha kazi na kazi nimeshutia town, nimefanya vitu vya maana.
Okay.
Wao wameenda kushuti huko sehemu zenye watu wanaacha na kunya pale, wanaenda zao mitaani, wenyewe wameenda shuti. Mimi nashuti sehemu zenye kunaishi rahisi bro. Bro, tuache hivyo bro.
Tuongelee issue ya KYZZOBOY na Kifaru Mabulo. Kifaru Mabulo alidai kuwa nani KYZZOBOY ni mtoto wa baba yake ndogo. Vipi hii ina ukweli ndani yake au ndo vile tu skendo?
Kifaru Mabulo kama aliongea vile ni kweli muda mwingine.
Okay.
Yeah, ni mtoto wa baba mdogo.
Mtoto la baba ndogo.
Yeah, si ni kweli. Yeah.
Na aliappreciate pale kuwa goma hili hapa tutalishusha.
Na ninaweza kushuka. Yeye Nyago mwenyewe alishusha la kwao na mimi nalishusha.
Ndio.
Oni zambi oni katika maisha kama tuliwaachia ka audio ka video tunakashusha.
Ndio.
Cha msingi nyongewaza ongerudi tena studio kurekodi nyingine ndo aiachie hadi video. Lakini wamejiamini. Sasa wajue wajanja huwa tunapita pale pale.
Okay.
Penye tobo hapo hapo hivyo tunapita.
Ndio.
Bora lawama kuliko ai.
Aibu.
Yeah.
Okay, watazamaji wa KYZZOBOY wategemee lipi kuelekea kwenye amshamsha za funga mwaka?
Amshamsha KYZZOBOY kama KYZZOBOY nipo ready. I think next month KYZZOBOY by Saida Karoli itakuwa ready. Nafikiri ile ndo nyimbo ya Ebembe to the World.
KYZZOBOY na Saida Karoli ndo nyimbo ambayo itashika Ebembe to the world.
Yeah, nafikiri nyimbo yangu mimi na Saida Karoli itakuwa ready for next month.
Okay.
Yeah, so hii hapa November hapa itakuwa, nafikiri ni nyimbo itakuwa inabeba Ebembe to the World.
Okay.
Yeah, tu watu tunaongea sana midomo Ebembe to the world, Ebembe to the world. Nafikiri Ebembe to the World itakuwa next month, KYZZOBOY featuring Saida Karoli itakuwa ready. Nafikiri itakuwa ni nyimbo imekutanisha watu tofauti tofauti, na kama imekutanisha watu tofauti lazima kutakuwa ladha tofauti tofauti, na mtu tuliofanya naye ni mtu wa another country.
Ndio.
Yeah, another country kukutana na mtu wa nyingine country huwa kuna vitu fulani.
Kubwa zaidi.
Na Saida ni msanii mkubwa, ni msanii mkubwa, ni msanii wa kimataifa.
Okay.
Sasa kakutana na msanii wa kimataifa wa Kibembe, Obio Brand. Sasa nafikiri jambo litakuwa ni kubwa next month tukutane. Hawa wanaofanya kangoma kao hapa Nyarugusu kataachiga, watu watacheza, wataruka. Lakini sisi sasa hivi
Okay.
tuna yeah.
Jambo lolote lile kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Jambo lote ni kulike, subscribe katika channel yetu ya Alobo Vibe, kwa sababu Alobo Vibe, bila Alobo Vibe tusingeonekana siku ya leo. Na of course kwenye account ya KYZZOBOY, Obi David Kizo nyama mshenzi. Huwa watu wengi wananiita majina mengi, utasikia comment huko Sege, mjinga, dadi, chawa. Mimi niwe chawa bro. What the fuck? Next tutakutana siku nyingine.
Okay.
Yeah.
Na jambo lolote lile kwa chocolate.
Bro, kuna majina mengine ni virus kwenye masikio.
Yeah. Okay.
Yeah.